Naitwa Sheikh Dur Muhammad Isa, ni mwenyekiti wa taasisi ya Dhinurain Islamic Foundation mkoa wa Mbeya. Lakini taasisi yetu kama mnavyojua makao yake makuu yako Iringa. Mwenyekiti wetu wa taifa wa taasisi hii ni Sheikh Said bin Amri, Allah mhifadhi, na katibu wetu mkuu ni Sheikh Shamsi Elmi, na vile vile Allah mhifadhi. Viongozi wetu hao alhamdulillah wamekuwa kutoa mwongozo wa kutuelekeza taratibu, na alhamdulillah taasisi yetu inakwenda vizuri. Sisi katika mkoa wetu wa Mbeya alhamdulillah tumepokea shehena ya tani 2.5 ya mchele kwa ajili ya kuwagawia walengwa. Zaka hii au sadaka hii imetolewa na ndugu zetu wa Highland Estate Tanzania Limited ambao wako Mbarali, wana mashamba ya mpunga. Kwa hiyo ndio katika zaka yao wametoa, kwa hiyo inatakiwa ifikishwe kwa walengwa, nao wakaona kuitumia taasisi yetu ya Dhinurain ni mahala sahihi ili kuweza kufikishwa kwa wale ambao wanakusudiwa walengwa katika sadaka hii au katika iftari hii mashuhuri ya mwezi huu wa Ramadhani. Nasi tumepokea kutoka kwao kama ambavyo nimesema tani 2.5, mifuko ya kilo 5 5, mifuko 500. Kwa hiyo kama hapa leo tunaanza kugawa msikiti wetu wa Bara bin Azib, hapa waumini wa msikitini watapata, wale ambao watakuwepo kama 200 na kitu. Lakini vile vile zoezi litaendelea kwa ajili ya walimu wote wa madrasa mjini hapa na maimamu wote wa mjini hapa, lakini vile vile katika maeneo ya watoto yatima nako tutakwenda vile vile kuwafikia. Lakini vile vile kuna wazee wale ambao wanashindwa kuja kutokana na dharura zao, kuumwa na nini, nao tutawafikia ili nao kuhakikisha kwamba msaada huu unafikiwa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki kuweza kusimamia na kuugawa kwa radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tufikishe kama vile ambavyo hao wenzetu ilikuwa nia yao na kusudio lao kutuletea sisi kuikabidhi taasisi msikiti huu. Lakini vile vile tunaomba kwa yule yote ambaye ana sadaka yake, ana zaka yake, aione taasisi ya Dhinurain, kwa sababu tuna watu, tuna walengwa ambao tunaweza tukawafikishia. Usisite kuja kuonana na uongozi. Mimi ni mwenyekiti wa taasisi hii ya Dhinurain mkoa wa Mbeya, lakini naye mkono wangu wa kulia ndugu yangu kijana wangu Sheikh Ibrahim Omar Bombo ambaye ni mudiru dawa na ndiye msaidizi wangu mkuu katika kazi hizi. Kwa hiyo nakuombeni sana msisite kutuona na kuona kwamba kazi tunaifanya kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuafikishe sisi. Lakini vile vile yule ambaye katoa tumwombea dua, kwa sababu katika sura Tauba Mwenyezi Mungu amemwambia Bwana Mtume, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim.
Mimi Ustadh Ibrahim Umar Bombo ni imamu Masjid Bara ibn Azib na mudiru ad-da'wa katika muasasa wa Dhinurain al-Khairia. Alhamdulillah, tunashukuru kwamba tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa ni moja ya kutekeleza nguzo katika nguzo tano za Uislamu, nguzo ya somo. Lakini nyuma yangu pana shehena ya mchele. Mchele huu umetolewa na ndugu zetu ambao ni taasisi kubwa ambayo inaitwa Highland Estate Tanzania. Ni wakulima hawa wa mpunga, wamepiga mahesabu katika kile walichokipata, wametoa haki yao na wametoa haki ya Mwenyezi Mungu ambaye ni zaka. Zaka ni moja ya nguzo kubwa katika nguzo tano za Uislamu. Kwa hiyo nguzo ya zaka inaambatana na nguzo ya saumu. Alhamdulillah, ndugu yetu huyu ametekeleza nguzo yake kwa Mwenyezi Mungu, hana lawama na hatolaumiwa katika hilo. Ni sisi kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kumzidishia moyo wa kuendelea kutoa hapa na kwingine kama ambavyo anafanya kwa sehemu nyingi mbalimbali. Kwa kweli ni mfano wa kuigwa kwa wale ambao wamejaliwa kipato cha kuweza kutoa zaka, wawe wepesi wa kutoa zaka kama ambavyo ndugu yetu amekuwa mwepesi. Na hii haki inakwenda kwa wahusika, imekabidhiwa kwenye taasisi hii ambayo inaongozwa na Sheikh Dur Muhammad Isa katika mkoa wa Mbeya. Imeletwa sehemu ambako kwa kweli uaminifu na uhalisia kwamba itafika kwa wahusika ni mkubwa, hatuna shaka katika hilo. Na tumepanga makundi mbalimbali ya kupewa hiyo zaka, wakiwepo wazee na maskini na mafukara, ili iweze kuwasaidia kwa kipindi hichi wanachoelekea katika sikukuu ya Eid al-Fitr.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sadaka kidogo nimepewa.
Haraka.
Basi inshallah.
Naona wanaume wameisha. Wanaume vipi? Mbona tunapembelezana tena huko?
Kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani tunashukuru kwa kile tulichokipata, hakika ni sadaka itatusaidia sisi Waislamu. Tunashukuru kwa aliyetoa, Allah amzidishie kila la heri.
Subhanahu wa Ta'ala kwa sadaka tuliyopewa, ya Allah wazidishie waliozidishia na wazidishie.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Nashukuru na Sadaka hii.
Hapa kuna imetolewa sadaka kwa ajili ya iftari. Tunashukuru Allah hawa wenzetu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafikisha kuja kujitolea kwa ajili ya kuwafutarisha watu. Allah Subhanahu wa Ta'ala awazidishie na waongezee pale walipopunguza inshallah.
Kwa Juma Ali Omari. Nashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu, taasisi waliotoa Mwenyezi Mungu awazidishie na waongezee. Nimepata daku.
Majinja Logistics Limited tunatoa huduma ya usafiri wa abiria kila siku kutoka Dar Kyela Dar, Dar Tunduma Dar, Dar Sumbawanga Dar na Dar Bukoba Dar. Ni mabasi mazuri ya kisasa semi luxury. Abiria wa Majinja Special atapata vinywaji na vitafunwa akiwa safarini, huku akiburudishwa na mziki na filamu za kusisimua. Tiketi zinapatikana vituo vya stendi kuu ya mabasi ya Ubungo Dar es Salaam, stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya, stendi kuu ya mabasi Sumbawanga mjini na stendi kuu ya mabasi Bukoba mjini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769837770 na namba 0758628255 au kwa barua pepe yetu info@majinja.co.tz.